Hallelujah, people of God. Namshukuru Mungu kwa hii opportunity ambayo nimeipata siku ya leo. Imekuwa muda mrefu sana kama sijaweza kuweka video yoyote. And I'm sorry kwa watu ambao huwa wanaangalia video zangu, kwa sababu kunao wengine wameniambia wamekaa sana kama hawaoni video, na ninashukuru kwa sababu ya kufuatilia video zangu, na Mungu awabariki. Today niko na ujumbe ambao ninakuja na kitabu cha Yohana, na ningependa before nianze nikamuite Mungu ili tuanze pamoja. Baba Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo na kwa ujumbe ambao naenda kuutoa. Mungu, ninaomba iwepo mtu atabadilika, iwepo mtu atarudi, na ukawashikilia wote ambao watasikiza ujumbe huu na ukawabariki katika jina la Yesu ninaomba. Amen. Today nitaweza kusoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 ambapo inasema hivi: Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lizaalo lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Nitarudia, inasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lizaalo lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Maandiko inasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli, ambapo hapa ni Yesu mwenyewe, ambapo yeye anasema yeye ndiye mzabibu wa kweli. Yaani Yesu ndiye wokovu wa kweli na Baba ndiye mkulima. Baba ndiye anapanda wokovu. Our Heavenly Father, yeye ndiye anapanda wokovu, na wokovu wa kweli ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Na maandiko inasema kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Kila wokovu ndani ya Yesu usiozaa huondoa. Sasa mahubiri yangu yanasema aje? Unapomkubali Yesu kuunganishwa kuwa mzabibu, sababu mzabibu ule ndio wokovu, na ule mzabibu mkulima wake ni Bwana Mungu mwenyewe. Sasa Mungu ametuletea mzabibu, na sisi tunapookoka tunaunganishwa, tunakuwa tawi ndani ya mzabibu. Sasa wewe tangu ukuwe tawi ndani ya mzabibu, tangu uokoke, huwa unazaa. Na kuzaa mostly sisi tunachukulia ya kwamba umuhubirie mtu aokoke, lakini kuzaa kuko na maana mingi. Unaweza zaa kanisani, unaweza zaa makanisa, unaweza fanya watu waende kanisani, unaweza leta watu kanisani, unaweza leta watu wakaokoke, unaweza fanya mtu akuwe na clue kidogo kumuhusu Yesu na aanze kutafuta Yesu. Huyo mtu umemzaa. Jinsi ninavyohubiri hivi, kuna mtu labda ako kiwango kizuri sana, labda ni tajiri, labda maisha yake ni mazuri kuliko yangu. Anapoangalia mimi aseme kama kamtu kama haka kanaweza sema neno la Bwana, what about me?
Na yeye ni mtu mkubwa. Kutoka pale aamuke atoke katika usingizi ule ambao alikuwa. Kwa sababu gani? Amesikia kaujumbe somewhere kakamfanya kutaka kujua. Kama unaweza ambia mtu, for example, sorry for this, mtu maybe ni mlevi, lakini umwambie Yesu anasamehe mpaka huyo mlevi. Then kwa ulevi ule, maybe ako mlevi hiyo time, atakuja afikirie huyu mtu alikuwa ananiambia nini. Then kutoka pale agutuke atoke katika usingizi aseme, na kama hii maneno ni ya kweli, aanze kutafuta umezaa. Sasa ndio maana tukiwa kanisani huwezi dharau mtu yoyote hata kama ni mdogo, sababu haujui amezaa kiwango gani. Na sometime hata through kutoa sadaka unaweza zaa kwa kutoa sadaka. Kuna watu wana finance wahubiri, na through huyo mhubiri anapoombea, anapohubiri mtu akaokoke, hata wewe uko among wale ambao wamezaa. Ndio maana unaweza kuwa uliingia kanisani very late, uone ulichelewa nini nini. Wewe usijidharau hiyo udogo wako, endelea kutoka pale, jikaze, kwa sababu kuzaa, Mungu mwenyewe ndiye anajua kuzaa. Sisi tufanye ile jambo litupasalo. Sasa andiko langu naweza kuuliza hivi, wewe ulipomkubali Yesu kutoka mahali pale, ni nini ambacho huwa unafanya ili ujumbe wa Yesu ufikie watu wengi? Ambapo anasema yeye ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Sasa anapokuwa yeye ndiye mzabibu wa kweli, yeye ndiye wokovu wa kweli, na Mungu ndiye mpanzi wa wokovu duniani. Yeye ndiye wokovu, na nani alimpanda? Mungu, kwa sababu yeye ni mtoto wa Mungu. Sasa alipopanda wokovu huu, na sisi tukakubali, akatufanya sisi tukawa nini? Among hiyo mzabibu, tukawa ndani ya hiyo mzabibu, sababu sisi tumekuwa tawi. Yeye ni mzabibu, sisi tumekuwa tawi. Unapokuwa tawi, anatarajia tawi hilo lizae, lipanuke, lichanue, litoe matawi mengine. Ndiposa sasa hapo wewe unafaa sasa, ukishaokoka, anzia hapo, anza kuimba, anza kufanya program za kanisa, anzia hapo ili na wewe uendelee kuzaa. Sababu unapokaa kimya, unakuta wewe maandiko inasema kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kama hawewe hauzai umeondolewa. Sasa kuondoka ni kugani? Unaondoka spiritual, unabaki pale physical. Wewe unaendaga tu kanisa, wewe tu uko tu katika wokovu, lakini kitu yoyote ya spiritual hauyuko. Ukisikia ndani yako spiritual hakuna, ujue wewe ulishaondolewa. Sasa ufanye nini? Maandiko inasema aje? Inasema na kila tawi lizaalo hulifanya nini? Hulisafisha. Yaani analinyunyuzia maji. Kukunyunyuzia maji ni aje? Kukupatia Roho Mtakatifu, kukuandaa, Roho Mtakatifu ambaye anakuandaa. Yaani mambo ya Mungu unakuwa ni kama uko light kidogo, ile side ya Mungu uko light, kuna mambo unajua. Sasa kama wewe haujakatwa, kuna mambo mengi, yaani hujaondolewa, kuna mambo mengi sana hata yenye yamekuzunguka yakikuja, Mungu ataweza kukuambia. Na ujipime through hiyo, ujipime mambo yanaponipata, mostly shida, hata kubarikiwa kunapokupata, huwa unashtukia tu au unakuwaga na clue kidogo, ninaona ni kama kuna pesa inakuja njia yangu, ninaona ni kama siku ya leo haitakuwa mzuri. Hapo uko spiritual alert, sababu umefanya nini? Hulisafisha, umesafishwa spiritual. Unapokuwa umesafishwa, unaweza jua jambo linakuja, Unaweza jua jambo linaenda kufanyika kama saa hii. Saa hii ile situation yenye tuko nayo Kenya. Nakwambia ndugu yangu, believe me not, hakuna kura ingine tutapiga. Tumeshamaliza mpaka miaka 5 ingine, na sitaki kuingia kwa mambo yale, sababu nilikuwa nafikiria niweke video lakini sioni sababu, sitaki mambo ya siasa sana. Mimi natamani mtu aokoke, lakini hakuna kura nyingine tutapiga. Imeenda kotini, yes, hapo kotini itaisha tu, na tutaendelea na yule ambaye amechaguliwa, na tuombee huyo mwenye amechaguliwa juu hatuwezi kuwa wawili pale. Na Mungu jinsi ambavyo ameweka peace Kenya, peace hiyo tunaomba iendelee hivyo, juu shetani naye ni mjanja, lakini Mungu ndio original wa kila jambo. Na sababu pale tunaweza ona ni kanisa, kanisa pale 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 juu kumewekwa kanisa, kanisa. Sasa tuombe sana Mungu amsaidie, na maybe kama Mungu atafunua vizuri, tutaweza kuweka topic mzuri juu ya mambo yale, na sitaki kuyaguza. Leo niko mahali pa mzabibu, mzabibu wa kweli. Wewe ambapo ile siku yenye uliunganishwa na huu mzabibu wa kweli, unazaa au umeanza late kama mimi? Mimi nilirealize sijazaa, na ninataka nione na macho yangu nimezaa. Hiyo spiritual nimeachia Mungu, lakini nataka nione na macho yangu na mimi nimezaa. Kwa kuhubiri huku, kuna mtu ataangalia video hii, asikize tu kitu kamoja. Hata kuna wengine huwa waangalii video, na kwambia for example, ukienda YouTube kuna venye utapita kama unapita ukiangalia hizo video. Sasa unaweza acha video hiyo juu ukiachilia kidogo huwa inaanza kuendelea, ingawa haitaonyesha umeiangalia. Mtu anaweza pita hapo asikie jambo, limshike, aguze Bible mwenyewe, ajifunulie, asome, na Mungu ni wa rehema, amfunulie. Na mtu huyo aende njia mzuri, mahali alikuwa amekosea, akubali, atubu. Unajua umezaa. Sasa wewe mahali hapo ulipo, hata kama uko unauza mboga, hata kama una chochote unafanya, jaribu kuwa na kalight side yako mambo ya Mungu, kuambia Mungu anaweza. Juu hiyo tu kupita tu ukisema Mungu anaweza, kila kitu tumemwachia Mungu. Kuna mtu ataanza kujiuliza, why this man speak about God, everything about God, everything about God. Kama sisi wa Kenya, sometimes kuna kauka, but mwishowe tunasema kama sio Mungu, maybe kungekuwa kubaya zaidi. Unajua everything Kenyan, we acknowledge God. Hata kama mtu amefiwa, mwishowe anasema kama sio Mungu, maybe tungeenda sisi wote. Sasa mpaka mtu anashangaa, we ni mtu aina gani? Uko katika shida lakini bado unasema Mungu. Mpaka mtu anaanza kufikiria, I wish nijue Mungu mgani mwenye huyu mtu huwa anamtaja. Na kutoka pale unafanya mtu anabadilika. Sasa tukiwa tumeokoka, tunafaa tuwe tawi ambalo linazaa, tawi ambalo linachana maua, matawi mengine, ili tupanuke, ili tuweze kufikia watu wengi. Ninaposema maneno haya, ninatamani iko mtu atasikiza jambo hili, iko mtu pale mahali ulipo utaamka. Kama wewe ni wa kuimba kanisani, utaimba zaidi. Unajua tu kuimba, unaweza imba mtu aokoke. Kuimba tu. For example, maybe somebody huwa anakuona tu kwa barabara akipita, then akuje kanisa akute wa jinsi unaimba, mpaka anasema kama wewe unaimba hivyo na ni wewe nakujua, hata mimi kutoka leo nimemkubali Yesu. Unajua umezaa through that. Sasa wewe, sasa mimi personal, mimi ningetamani sana watu waone matunda yangu, watu wakaokoke, wakamjue Mungu. Na mimi huwa nasema after kuokoka, ask God. Atakupatia kanisa kwa sababu yeye ni Mungu. Atakupatia kanisa ambayo inakufaa. Na lakini leo hii nakwambia tunaongea juu ya kuzaa. Wewe umezaa. Yesu ndiyo mzabibu wa kweli. Yesu ndiyo wokovu wa kweli.
Na siku yenye uliunganishwa na wokovu, au leo hii ukiokoka, ujue jinsi ambavyo unamkubali hivi, ushakuwa tawi ndani ya mzabibu. Sasa expectation ya Yesu ni ya kwamba utaanza kuzaa, utaanza kutoa matawi mengine, utaanza kuchochea injili ili ifikie watu wengi. Nakumbuka, I think ni before election, mama yangu alikuwa karibu hapa. Kuna vitu nilikuwa namwambia za hii mambo ya election, but mama yangu amekuja kuniambia, "Kai mtoto wangu, aki jinsi ulivyokuwa tu unaniambia, kumbe si usiwe mtu asiwe ana underrate mwingine." My mom wa kunizaa, yeye amenipigia simu ameniambia hivyo. Sio vitu tu za kuunderrate. Mtu akisema kitu wewe unamsikiza. Saa hii ninavyoongea hivi, maneno ya maandiko, neno la Mungu liko na pumzi, liko na uwezo wa kufanya maneno makubwa. Pumzi, hili neno ndio pumzi yetu na linafanya maneno makubwa. Mimi nakuambia ndugu yangu, hapo mahali uko, dada yangu, hapo mahali uko, kama umemkubali Yesu au hujamkubali, umkubali leo. Hapo tu mahali uko, anzia tu hapo. Hata unaweza kuwa unaosha nguo, uwe unaimba tu wimbo ya Mungu, ifanye mtu abadilike. Ndio maana mambo ya kuzaa nakwambia, ukiwa kwa kanisa, hata mtu akiwa mtoto usimdharau sana, sababu huwezi jua amezaa wangapi. Maybe kuna kitu alisema watu wakaokoka na hakujua, naye Mungu ameshamweka ni valued. Na maandiko inasema nini? Yule ambaye anazaa anasafishwa ili azae zaidi. Sasa ndio maana usidharau mtu yoyote, hata kama ameokoka saa hii ukiona, hata kama aliokoka jana, usimwandarate. Huwezi jua chenye anafanya kwa Mungu. Na sisi wote tuchangie watu, watu wakaokoke, watu wakamkubali Yesu. Na nitaweza kuachia mahali pale nikikwambia, ndugu, dada yangu, wherever uzae, ukijua ya kwamba wewe already uko ndani ya mzabibu. Kama unaokoka saa hii, kama uliokoka jana, kama unaokoka time yenye inakuja, ujue wewe ushakuwa tawi. Ukishakubali tu Yesu hivi, ushakuwa tawi. Na tawi hili lina expectation ya Yesu, ni tawi lizae. Nimesoma kitabu cha Yohana 15 mstari wa kwanza na wa pili peke yake. 15, Yohana 15 mstari wa kwanza na wa pili, ambapo inasema Yesu ndiyo mzabibu wa kweli na Mungu ndiye mkulima, na kwa huo mzabibu huwa unakuwa na matawi, na matawi hayo Yesu anaexpect matawi yazae. Yaani Yesu ndiyo wokovu wa kweli na Mungu ndiyo mpanzi wa wokovu. Then sisi ni matawi ndani ya wokovu. Sasa sisi tunastahili kuzaa na kuomba, ndugu yangu, dada yangu, popote ulipo, usiaibikie neno, hata kama ni mstari mmoja, usiaibike. Iko mtu atasikia na atabadilika na atamkubali Yesu. Kwa maneno hayo nitaachia hapo, na kwa yoyote yule ambaye hajamkubali Yesu, ninaomba useme maneno haya. Sema, Bwana Yesu, kutoka leo naacha dhambi zangu na kukubali ewe Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu, na kutoka leo kwa mdomo wangu nakiri ya kwamba nimeokoka, na wewe uwe Mungu wangu, na kutoka leo kila chochote nifanyacho nifanye chini ya uwepo wako. Amen. Nitakuombea. Baba Mungu, kwa mtu yoyote atarudia maombi haya, please my heavenly Father, muhifadhi Mungu wa majeshi, mkubali awe wako, muoshe Baba, mtengeneze, na kutoka leo hii akaanze kuzaa, akaanze kuzaa waumini wengine. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini. Amen. Nashukuru sana watu ambao wanawatch video zangu. Mungu awabariki, awaonekanie katika kila jambo ambalo mnafanya, awatendee mema, na nitaweza kujaribu niwe ninaweka video ili Wale ambao wananifuatilia wasiwe wananiambia ya kwamba nimenyamaza sana. Na ninakushukuru ewe ambaye uliniambia nimenyamaza sana, na washukuru wale ambao wananisupport. Kuna watu huwa wananisupport na support ni mingi, any support nashukuru sana, na Mungu awabariki, awabariki sana na atembee na nyinyi, na kile ambacho umekosa Mungu akupatie.